Tunaanza na kisa kilichowaacha wakazi hao wa kitongoji hichi cha Gitaro katika kaunti ya Murang'a na huzuni si haba, kifo cha kutatanisha cha mvulana wa miaka 8 zaidi kuharakishwa kuzikwa kwake, shughuli iliyoendeshwa kwa upekee na wazazi wake na kuibua maswali chungu nzima kuhusiana na namna alivyofariki mtoto huyo.
Hii mtoto jana alikuwa anaumwa na tumbo, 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 tumbo. Halafu asubuhi ndio hiyo akakufa. Akukufa sasa ni hawa nikasikia ati wanasema ati wanataka kumzika, kukufa na kuzikwa. Nikamwambia hapana, mpaka nikuje ndio tujue hii mtoto amekufa juu ya nini.
Kulingana na Jackson Njoroge, ami yake mtoto huyo, wazazi wake ni miongoni mwa waumini wa kanisa mojawapo katika eneo hilo lisilozingatia wala kufuatilia matibabu katika hospitali ama hata kutumia dawa za kisasa, jambo wanaloshuku huenda lilichangia kifo cha mtoto huyo. Katika kaunti ya Embu, Peace Corps ambao ni muungano wa maafisa wa utawala kwa ushirikiano na waratibu wa serikali ya kitaifa wamezindua msafara unaolenga kuhamasisha wenyeji wa kaunti hiyo kudumisha na kueneza amani wakati huu taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu. Aidha, maafisa hao wamewahakikishia wananchi wa eneo hilo kwamba watakuwa katika mstari wa mbele kudumisha usalama. Tukivuka hadi katika kaunti ya Isiolo, maafisa wa usalama wamewatia mbaroni vijana wawili kwa madai kwamba wawili hao walikuwa na njama ya kusafiri kuelekea nchini Somalia kujiunga na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Kulingana na kamishna wa kaunti hiyo George Natembeya, washukiwa hao walinaswa katika eneo la Bute huko Wajir. Kukamatwa kwa wawili hao kumefikisha idadi ya watu waliokamatwa kuhusiana na madai ya kujiunga na kundi la Al-Shabaab kuwa watano. Wanatarajiwa kufikishwa mahakamani pindi uchunguzi utakapokamilika.
Tunafanyia uchunguzi, tunafanya grilling ili tujue walifika na mali kiwango cha kuingia katika hii makundi haramu.
Makori Ongechi, Citizen Nipashe.